Mkuu wa Majeshi Jenerali Jacob Mkunda, Mkuu wa Majeshi mstaafu Jenerali George Waitara, Mkuu wa Majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo, Mwenyekiti Lugalo Golf Club Brigadier Michael Luongo mstaafu, mabalozi na waambata jeshi toka nchi mbalimbali, majenerali walioko kwenye utumishi na wastaafu, viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali, maafisa wakuu mliopo, maafisa wadogo na askari, mwenyekiti TGU, rais wa TLGU, wadhamini benki NBC, washiriki wa mashindano, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai tukiwa na afya njema ambayo imetuwezesha kukusanyika hapa siku ya leo jioni hii kwa shughuli yetu hii ya kuhitimisha ufungaji wa shindano hili la Patron Trophy kwa mwaka 2022. Lakini nichukue fursa hii kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kukutana katika hafla hii ya pamoja inayojumuisha Lugalo Golf Club pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa majeshi na mimi kama waziri wa sekta hii ya michezo, kukupongeza sana mkuu wa majeshi kwa uteuzi ambao Mheshimiwa Rais amekuteua kwa nafasi ya ukuu wa majeshi. Hongera sana. Kwetu sisi wana michezo ni faraja kubwa kwa kuwa tunaamini kwamba kwa uzoefu wako kama mlezi wa wanamichezo ndani ya jeshi tutaweza kufanya vizuri zaidi ambavyo tumekuwa tukifanya kwa sasa. Na lakini lazima nikiri kwamba Watanzania sasa wamepata mwamko mkubwa katika sekta ya michezo. Watanzania wamepata mwamko mkubwa sana katika sekta ya michezo kwa sababu ya sapoti kubwa inayotolewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa sababu tuna msingi ambao tumeujenga kwa muda mrefu, msingi wa wanamichezo ndani ya jeshi. Kwa hiyo tujipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na jeshi letu. Toka mwaka 1982 hatukuwahi kufanya vizuri katika michezo, hasa michezo ya Jumuiya ya Madola. Lakini tumejionea kwa mwaka huu tumefanya vizuri sana. Lakini katika ukiangalia wachezaji waliofanya vizuri, asilimia karibu 99 wengi ni wanajeshi. Kwa hiyo tujipongeze kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana. Na wakati tunakwenda kwenye chakula, nilikuwa nateta na mkuu wa majeshi kwamba haiwezekani jeshi tukose timu ya Premier League, timu ya ligi kuu. Sasa nadhani wakati umefika kwa jeshi kujipanga ili tuwe na timu ya ligi kuu, na ninaamini inawezekana kama ambavyo mstaafu hapa Jenerali Waitara alivyosema, hatuwezi kushindwa kuwa na timu ya ligi kuu. Lakini pili, katika timu zetu za taifa mara nyingi tumekuwa hatufanyi vizuri vizuri hivi. Kwa hiyo yako mambo nilikuwa nateta na mkuu wa majeshi katika mchakato wa kuanza kuandaa vijana ambao watakwenda kuunda timu za taifa. Tutazungumza kuona pengine hawa vijana tunaoanza kuwatafuta sasa, basi ni vyema kama amiri jeshi mkuu ataridhia na wewe mkuu wa majeshi ukiridhia, basi hawa wakajifunze ukakamavu ili tuwe na vijana wa timu ya taifa ambayo hawatakwenda kufanya vibaya katika mechi za kimataifa. Na hili kwa sababu Watanzania wanataka matokeo katika sekta ya michezo. Hatuna sababu ya kushindwa kama taifa. Tunaposhindwa na wenzetu wadogo wadogo kidogo, tunapata tabu kidogo sisi wengine. Kwa hiyo tunaamini tukiweka mkakati wa pamoja, tukiweka mkakati katika michezo, katika maeneo mbalimbali katika sekta yetu ya michezo, tunaamini kabisa hatuwezi kushindwa kama taifa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Kwa kuendelea kulisimamia vyema taifa hili. Misingi, fikra na maono yake ndiyo viliimarisha taifa hili, vinaendelea kuimarisha taifa hili. Hakika taifa letu limebarikiwa sana kwa uwepo wa viongozi walio mahiri, shupavu na thabiti katika kuhakikisha amani, utulivu na ustawi wa taifa vinaendelea kuwa tunu za taifa letu. Ikumbukwe mafanikio haya makubwa kwa taifa letu yana historia tangu kuundwa kwa serikali ya awamu ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1962, kwa mara ya kwanza kabisa alipounda wizara hii ya utamaduni na vijana, ikiwa ndio msingi wa ukarabati wa mila na desturi zetu. Sote ni mashahidi. Kupitia wizara hii leo hii kumekuwa na umoja. Kupitia wizara hii kumekuwa na amani na utulivu, kwa kuwa Watanzania wote tunaunganishwa na utamaduni, sanaa na michezo. Aidha, katika kuenzi tunu hiyo, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan nayo imeweka msisitizo kwa kuunda upya wizara hii ili kuimarisha zaidi na kuiongezea nguvu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hakika wizara hii ina mchango mkubwa sana katika ustawi wa taifa letu. Kwa maana nyingine tunasema wizara hii ndiyo nguvu shawishi ya taifa letu. Wizara hii ndiyo soft power ya nchi yetu. Aidha, napenda kuishukuru klabu ya gofu ya Lugalo kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa shindano hili ambalo lina umuhimu wa kipekee katika historia ya Jeshi la Wananchi Tanzania. Ninawashukuru sana kwa kuona mimi ninafaa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Patron Trophy ni shindano la gofu ambalo limeandaliwa maalum la kumuunga na kumshukuru, kumwaga na kumshukuru mlezi wa klabu aliyestaafu Jenerali Venance Mabeyo na kumkaribisha mlezi mpya Jenerali Jacob Mkunda ambaye ndiye mkuu wa majeshi aliyechukua nafasi ya Jenerali Mabeyo. Hivyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Jenerali Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, ambaye ameilea klabu hii kwa mafanikio makubwa sana. Hongera sana Jenerali Mabeyo. Serikali kupitia wizara yangu haitakusahau kwa jinsi ulivyochangia tasnia ya michezo, na hasa pale ambapo siku moja kabla ya kustaafu kwako uliweka jiwe la msingi la uwanja mpya wa gofu na hoteli ya nyota 5 kule Dodoma. Hongera sana kwa kazi kubwa, kazi hii nzuri ya kizalendo. Binafsi najivunia sana maendeleo yanayoonyeshwa na klabu ambayo pekee inamilikiwa na taasisi ya serikali. Najivunia sana. Hivyo nichukue fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru Jenerali George Waitara kwa kuja na wazo la kuanzisha kwa klabu hii. Na bahati nzuri wakuu wa majeshi waliofuata wakiwemo Jenerali Davis Mwamunyange mstaafu na Jenerali Venance Mabeyo mstaafu waliendeleza hadi kufikia hapa ilipo sasa. Nakushukuru sana mzee Waitara kwa kazi kubwa. Ninawashukuru majenerali wote wastaafu kwa michango yenu katika kuinua na kuendeleza michezo jeshini na taifa kwa ujumla. Kama ambavyo nimesema, sisi wizara hii tunajivunia sana na uwepo wenu viongozi wetu, lakini tunajivunia sana kwa uwepo wa jeshi. Kama nilivyotangulia kusema, maeneo mengi tunafanya vizuri kwa sababu washiriki wa michezo wamekuwa na uzalendo mkubwa, lakini kikubwa wamekuwa na ukakamavu na utaifa kwa taifa lao, na ndio sababu tunafanya vizuri. Tunawashukuru na kuwapongeza sana. Sambamba na kumwaga Jenerali Mabeyo, napenda sasa kumkaribisha Jenerali Mkunda kama mlezi mpya wa klabu hii. Nafahamu na pia nina imani kubwa sana na uzoefu wa Jenerali Mkunda katika kulea vikundi vya michezo. Sina shaka, na hili nimekwisha lisema, ninaamini kwa uzoefu wako wa nyuma wa kulea vikundi vya michezo na sasa ndio umeshika mpini Utaendelea na kuendeleza yale ambayo waliokutangulia wameanzisha, ikiwemo ukamilishaji wa mradi wa Dodoma ambao utaifanya Dodoma makao makuu ya nchi iwe jiji la kimataifa zaidi. Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania ni kisima cha kuendeleza michezo, ukiwemo mchezo wa gofu ambao haufahamiki sana kwa jamii ya Watanzania. Jeshi la Wananchi linachangia wachezaji kwenye timu za taifa za michezo mbalimbali na imedhihirisha katika mashindano mbalimbali kama ambavyo nimetangulia kusema, mashindano ya Jumuiya ya Madola ambako wanajeshi walifanya vizuri na kuleta medali Tanzania. Mafanikio tuliyoyapata ni mafanikio ambayo tuliyapata kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1982, lakini sasa tumeyapata ndani ya serikali ya awamu ya sita. Tujipigie makofi mengi sana. Nina imani kwa upande wa mchezo wa gofu mnayo dhamira pia ya kuwa na timu bora ambayo itakuwa na uwezo na wa kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa. Klabu hii ya gofu licha ya kuwa inamilikiwa na Jeshi la Wananchi, lakini mmefungua milango kwa golfers wengine ambao si wanajeshi waje kutumia uwanja huu, ikiwa ni ishara nzuri ya ushirikiano kati ya wanajeshi na raia, na pia ni fursa nzuri kwa wachezaji wanajeshi kubadilishana uzoefu na wachezaji raia kwa kucheza kwa pamoja. Kupitia klabu hii ya Jeshi la Wananchi Lugalo, ambayo imefungua milango kwa jamii yote kunufaika na klabu hii, imeufanya mchezo huu ufahamike na kuwa maarufu sana hivi sasa. Ukiitaja gofu moja kwa moja umeitaja klabu ya Lugalo. Hongereni sana sana. Kubwa ambayo naipongeza klabu hii ni kuandaa wachezaji wa baadaye kwa kuanzisha mafunzo ya watoto ambao kwa mujibu wa taarifa ya klabu wanafanya vizuri sana na leo wameshiriki katika shindano hili. Pia mchezo una mafanikio makubwa sana kwa upande wa wanawake ambao kwa mujibu wa taarifa wameweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hivyo kuitangaza nchi yetu kimataifa. Hii ni hatua nzuri ya utekelezaji wa sera ya serikali chini ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kuendeleza michezo hususan kwa wanawake. Aidha, katika kufanikisha zaidi shindano hili, napenda kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru sana wadhamini wa benki ya NBC. NBC wapo kila mahala, na sisi kama wizara ni lazima tuwashukuru na kuwapongeza sana sana. Hebu tuwapigie makofi mengi sana NBC. Chachu mlioileta katika ligi kuu leo hii, ukipita kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji, kila wilaya na kila mkoa wanaizungumzia ligi kuu. Mambo mlioyafanya katika ligi kuu, sisi kama Watanzania tunawapongeza kwa dhati kabisa. Tanzania, ligi ya Tanzania sasa hivi tunapozungumza ni miongoni mwa ligi bora Afrika. Ni ligi ya tatu au ya nne Afrika, inayopendwa, inayotazamwa katika mataifa mbalimbali. Lakini pia ninyi mtakuwa mashahidi kwa namna ambayo mvuto tulioutengeneza katika sekta ya michezo. Leo hii ligi, vilabu kadhaa vya Kitanzania vinasajili wachezaji mbalimbali kutoka Brazil, kutoka Ulaya, kutoka pembe zote za Afrika. Tunao Ivory Coast, tunao watu wa mataifa mbalimbali wakiwemo wa Argentina. Nimesikia leo kuna mchezaji wa Argentina amesajiliwa. Lakini tunao wa Brazil wanakuja Tanzania, na ule mwimbo maarufu kidogo unaoitwa Lete Mzungu unatufanya Watanzania tuwe na ligi bora kabisa Afrika. Na sisi kama wizara, matamanio yetu ni kuona vilabu mbalimbali katika ligi vinatekeleza sera ya michezo, kila klabu kujenga uwanja wake, kila klabu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tutakwenda kulitekeleza hili kwa sababu hii ni sera ya michezo.
Lakini tunawashukuru sana NBC kwa kazi kubwa na kazi hii nzuri. Mmefanya ushindani uwe mkubwa. Tunawapongeza sana. Watanzania takriban 90% wanapenda michezo. Ukipita vijijini utakuta matawi ya vilabu maarufu nchini. Vilabu vya Yanga na Simba utavikuta mpaka vijijini vina matawi. Lakini mashabiki waliopo katika klabu hizi mbili ni zaidi ya milioni 40. Sisi kama serikali hatuwezi kubeza mchango mkubwa ambao ninyi NBC mmeuleta katika michezo, sekta hii ya michezo, na mmechagiza katika kukua kwa sekta hii ya michezo. Tunawapongeza kwa udhamini uliowezesha vilabu vyetu kufanya vizuri. Lakini pia nimefurahi kuona mkidhamini mashindano haya ya gofu hapa Lugalo. Hii inaonyesha jinsi gani benki ya NBC ipo karibu na Jeshi la Wananchi Tanzania. Lakini pia inarudisha fadhila kwa Watanzania. Mbali ya kuwa wadhamini wa mashindano ya gofu, pia mmekuwa wadhamini wa mashindano mengine ya michezo mbalimbali ikiwemo ligi mbalimbali pamoja na ligi za wanawake. Nimeambiwa kwamba mmeingia pia huko. Hongereni sana. Ninawashukuru na kuwapongeza sana. Ninaomba muendeleze ari hii kwa kuwa taifa hili linanufaika sana, lakini nanyi pia mnapanua wigo wa shughuli zenu za kibenki. Hongereni sana. Pamoja na NBC, napenda kuwashukuru pia wadhamini wenza ambao ni Serengeti Breweries, Precision Air na Mohammed Enterprise Group kwa kuunga mkono katika kufanikisha shindano hili. Ni matumaini yetu kuwa mtaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia kuinua michezo. Kwa bahati nzuri, kwa sasa mchezo wa gofu unakuwa kwa kasi katika nchi yetu, hasa kwa vijana. Hii ni kutokana na udhamini mnaotoa katika mashindano mbalimbali ambao huandaliwa kila mwaka. Kwa hili ni upongeze sana uongozi wa kampuni zote zinazodhamini shindano hili. Pia nipende kuwapongeza wachezaji wote kutoka vilabu mbalimbali vya hapa nchini walioshiriki katika mashindano haya. Nimearifiwa hapa kuwa takriban wachezaji zaidi ya 100 wameshiriki shindano hili. Hii ni idadi kubwa sana ambayo inaashiria kuwa mchezo wa gofu unazidi kupendwa na kufahamika zaidi, na hii inaondoa imani potofu kuwa mchezo wa gofu ni mchezo wa matajiri pekee. Ndugu viongozi, gofu ni mchezo mzuri kama ambavyo mzee Waitara amesema hapa, mkuu wa majeshi mstaafu, kwani huu ni mchezo pekee ambao watu wa rika zote na hali yoyote wanaweza kuucheza kwa pamoja. Pia hudumisha urafiki miongoni mwa wachezaji na jamii. Kupitia timu ya Lugalo, kama ilivyo kwa michezo mingine, imeweza kukusanya washirika au washiriki wa aina zote na wa viwango vyote. Hivyo ninaomba nitoe wito kwa taasisi za serikali, makampuni ya watu binafsi na mashirika mbalimbali kuiga mfano wenu ili kuweza kuusaidia mchezo huu ufike mbali. Kipekee kabisa nisiwasahau ndugu zangu wanahabari kwa mchango wenu mkubwa wa kuutangaza mchezo wa gofu. Nina imani habari hizi zinaifikia jamii yetu. Asanteni sana wanahabari wote. Aidha, niupongeze uongozi wa klabu na watendaji wake kwa kufanikiwa kuandaa mashindano haya na kufanyika kama ilivyokusudiwa. Mwisho kabisa, ndugu wanagofu, michezo ni burudani. Hivyo ninaamini sote tumeburudika. Napenda kuwapongeza washindi wote. Vile vile wale ambao hawakushinda wajipange kwa mashindano yajayo, na pengine na mimi nitashiriki kwenye mashindano hayo. Niushukuru tena uongozi wa klabu na waandaaji wa mashindano haya kwa kunialika kuja kuwa mshiriki na mgeni rasmi katika mashindano haya. Kwa haya machache, ninatamka kuwa mashindano ya Patron Trophy kwa mwaka 2022 sasa yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.